Mtazamaji, ile operesheni ambayo ilitekelezwa katika mitaa ya Eastleigh na hata viunga vyake hapa jijini Nairobi na miji mingine ilikuwa ni yenye kulenga jamii moja, pamoja na kuwa ilikuwa na ufisadi mwingi. Haya ni kulingana na ripoti iliyozinduliwa na mamlaka ya IPOA iliyopendekeza kuwa idara ya polisi ingefaa kuandaa ripoti itakayoelezea jinsi operesheni hiyo ilivyofanywa. Mwanahabari Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusiana na ripoti hiyo.
Ni operesheni iliyozinduliwa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2014, operesheni iliyobandikwa jina Usalama Watch. Madhumuni ya operesheni hiyo ikiwa ni kuzuru mitaa ya Eastleigh na mengineo iliyodhaniwa kuwa maficho ya wakimbizi. Kulingana na mamlaka ya IPOA, mbinu iliyotumika kufanya operesheni hiyo ilikuwa ya kutiliwa shauku.
There are complaints regarding extortion, others in respect to cases of assault, others relating to corruption, etc., etc. There are 29 specific cases that are being investigated and will be dealt with appropriately.
Polisi wakidaiwa kutumia nguvu pamoja na hata kujihusisha na visa vya ufisadi ili kuwanyanyasa wale waliodhaniwa kuwa wakimbizi. Wakazi wa eneo hilo wakilalamika kuwa hata kwa wale waliokuwa na vitambulisho hawakuupita mtihani wa kutambulika kama Mkenya. Hivyo basi mamlaka hiyo imetoa mapendekezo kadhaa.
Police should carry out a post-mortem of this operation with a component of the public element and to report its findings to IPOA within 90 days.
Wale waliopatikana bila vitambulisho au kudaiwa kuhusika katika mashambulizi ya kigaidi walizuiwa katika uwanja wa Kasarani. Mamlaka hiyo ikitaja jinsi walivyoendesha ukaguzi wao haukuwa na usimamizi madhubuti pamoja na kupuuza haki za wasioweza kujipigania.
The operations in future should have children officers and children's issues report desks to address issues of children in detention.
Maswala ya ukabila yalienea huku jamii ya Wasomali ikitajwa kuwa imelengwa na maafisa wa usalama, hali ambayo kulingana na mamlaka hiyo iliondoa imani na matumaini ya wakaazi kuhusu operesheni hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo.